Hamisa Mobeto ameamua kupiga kikufuri kwa wazazi wenzake na hataki tena ukaribu na watoto wake. Bana bana, hii ni moja pia kati ya habari kubwa sasa hivi kupitia mitandao yetu ya kijamii, especially ukipita Instagram huko bana, kumechafuka kiukweli juu ya hiki ambacho amekizungumza Mobeto Hamisa kutokea kwenye interview moja ambayo ameifanya. Hamisa bana, changamoto ya watoto imekuwa ni kubwa kwa upande wake. Of course unafahamu pia juzi kile ambacho kimetokea baada ya taarifa kutoka na ilianzia EFM ambapo Mpoki alitujuza kwamba Nilan si mtoto kumrazi, Dylan si mtoto wa Diamond Platnumz na mambo mengine yakawa mengi sana. Sasa kuna watu ambao wamejaribu kuhoji na kumuuliza pia bishosti wa kuitwa Hamisa Mobeto namna ambavyo wazazi hawa amewaweka kwa karibu na watoto wake. Kwa mfano, mtoto wa kwanza amezaa na Majizo bro ambaye hana maelewano kabisa na Diamond Platnumz, lakini pia ni mmiliki wa vituo vya television pamoja na radio, na maanisha EFM pamoja na ETV. Lakini pia amezaa na Diamond Platnumz, mmiliki wa Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Bana Hamisa kaupiga mwingi sana. Hebu tu tunaangalia hizi mambo wakati tunaoa. Si unaona vile ametuwakilisha Mobeto. Yaani sio kinyonge bana. Hakikisha kabisa watoto wanapata baba ambaye uhakika wa kusoma na nini itakuwa fresh pia kwa upande wake. Sasa bana, Hamisa Mobeto ameamua kuwajibu waandishi wa habari baada ya wao kutamani kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na mzazi mwenzake Majizo, ambaye mara mwisho mimi nakumbuka kuna picha zilitrend kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa zikimuonyesha akiwa location kwa ajili ya kufanya photoshoot kati ya Majizo pamoja na mtoto wake ambaye amezaa na Hamisa Mobeto, kitu ambacho kilipelekea pia Elizabeth Michael Lulu kuonyesha hasira na mashabiki wakamshambulia kwamba unamwachaje mmeo kwenda kukutana na mzazi mwenzako? Mzazi mwenyewe ni Hamisa Mobeto, beautiful baby, eti wanapiga picha kali kama zile wakiwa na mtoto. Unajua kitu gani ambacho kinatokea huko? Elizabeth Michael Lulu nakumbuka alijibu vizuri hiyo time, na sisi wengine tukagundua kwamba huenda Majizo ndio baba ambaye Hamisa amempa uhuru sana wa kukutana na mtoto wake kuliko Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Japo kuna watu wanadai kwamba kuna tatizo lipo kati ya Hamisa na Billnass, na Hamisa alichukizwa sana kipindi ambacho Billnass aliamua kufunga harusi na Nandy. Hapo ndio ukaribu ulikuja kuharibika kabisa, kwa sababu tulitegemea pia kuona ukaribu wa Billnass kwa mwanaye, lakini Billnass amekuwa hayupo karibu na Dylan, na mwisho wa siku Hamisa amebaki kutuaminisha tu kwamba Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz. Bana, mambo yanachanganya haya. So nahitaji energy kubwa sana kuyaelewa. Wakati unasikiliza pia ni muda wa kujifunza pia mengine makubwa zaidi ukiwa kama mzazi, uweze kuelewa pia kwamba hizi changamoto kabla hazijakuface ama ndo zimesha kuface tayari na watoto na kina mama wengine huko, unaweza ukafanyaje hizi mambo ili ziweze kwenda sawa. Kupitia Instagram account sasa hivi huko nimekujuza kinachoendelea ni hiki ambacho Hamisa Mobeto ametujuza. Interview kipande ambacho amekifanya kwa nafikiri ilikuwa ni RTV hapo. Amesikika Mobeto akisema hakuna mzazi yeyote ambaye sasa hivi amempa access ya kuwa karibu na mwanae. Yaani sijui kama unanielewa. Si Platnumz, sio Billnass ambaye mnamsema nyinyi, wala sio Majizo. Kwamba amempa ukaribu wa kuwa karibu na mtoto wake. Kwa maana hii sasa hivi watoto wake hataki mazoea na baba yoyote yule. Sasa sijajua kwa mheshimiwa Majei kama na yeye atakuwa hatoi matunzo au vipi. In short, mimi nimekuja kugundua pia kwamba Majizo na Diamond Platnumz ni watu ambao kuelewana kwao inawezekana ikawa ngumu kidogo kutokana na mambo ya Hamisa Mobeto, lakini pia swala la Billnass na Hamisa kama tulivyojuzwa hapo karibuni litazidi tu kuwa gumu kwa sababu ya hizi mambo ambapo zimekuwa zikienda kila siku. Mtazamaji, Hamisa bana anapitia wakati mgumu sana kwenye mambo ya watoto wake. Ukiwa kama mtoto wa kike unatakiwa kuchagua sana kipindi hiki ambacho unatakiwa pia kufanya maamuzi ya kupata mtoto. So unatakiwa kuwa na uchaguzi mzuri sana. Yaani changamoto of course, mwisho wa siku da mambo ndo yanavyokwenda bana. Najua mmeshuhudia mengi sana, lakini mwisho wa siku Hamisa ametujuza kwamba yeye amepiga kamba bana sasa hivi kuhusiana na mambo ya watoto wake kuonana na baba zao, itabidi wasubiri sana, wamwache tu mwenyewe alee watoto wake bana.
Basi bana, ningetamani pia unijuze unafikiri kati ya Majay Majizo na Platnumz Diamond nani ambaye kwa upande wako kidogo akimwoa Hamisa rais itakuwa sawa na itampa furaha hivi? Kwa mfano una guess tu, kwani shingapi bana? Hebu nijuze kwa kuniandikia ujumbe hapo chini kwa comment. Bila tusambi ya pili tu Hot Chamber. Mpaka baadaye nikirudi.
Touch of Rich Star.